Sasa mama, sisi tunaitwa TK Movement. Taifa letu kesho yetu ndio kirefu chake. Sisi tunafanya kazi na wanawake wote Tanzania nzima pamoja na vijana wenzetu wenye umri kati ya miaka 14 mpaka miaka 40. Lengo letu kubwa ni kuleta mapinduzi ya kifikra kwa vijana pamoja na kina mama, lakini pia kuleta mapinduzi ya kiuchumi. Lakini pia kikubwa zaidi tunachokifanya, tunamsupport Mheshimiwa Rais na kuhakikisha kwamba shughuli zote zinazofanywa na serikali yake ya awamu ya 6 zinawafikia wananchi na zile fursa zinawafikia vijana wenzetu. Una nini la kumzungumzia mama kwa kifupi?
Mimi namsifu kwa mambo anayofanya. Nakubali, namuunga mkono.
Unamuunga mkono mama. Unaweza ukatuambia kwa nini unamuunga mkono labda kwa kifupi?
Namuunga mkono kwa sababu anavyoendesha serikali yake vizuri. Serikali yetu wote vizuri. Sijaona kwamba kuna shida gani.
Sawa, nashukuru sana. Unawapa ushauri gani vijana ambao wako barabarani, wako mtaani, ambao labda pengine hawajui maana ya TK Movement, hawajawahi kusikia hata serikali, hawajawahi kufuatilia chochote kile kuhusu mama?
Wanatakiwa waelimishwe na wenyewe wafanye kazi, waache kukaa barabarani na kutaka vitu. Kama mimi mama mtu mzima, ni mjasiriamali. Natafuta, nafunga, nauza juisi hizo unazoona, nafanya nini. Ningependa zaidi hata ingalau mama akanisikia baadaye siku za mbeleni, tukapewa wajasiriamali wadogo sisi wa mama mitaji midogo midogo, itakuwa vizuri zaidi.
Nashukuru sana mama. Sasa naomba tusimame kidogo. Kidogo tu. Kidogo tu. Kuna mwingine hapa ameshaanza kusinzia kidogo anadondoka. Nikisema turuke hapa tunaweza tukadondokea chini, si ndio? Hebu tujipashie kidogo kwa kuwepo hapa kwanza. Tujipashie, alafu tunapiga tatu za nguvu. Pasha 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 mpaka mkono upate moto, si ndio? Pasha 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 pasha, tatu za moto za chap chap, si ndio? Pasha pasha pasha, choma. Asanteni sana. Basi naombeni tukae. Nashukuru sana naibu mratibu kwa kunipa fursa hii ya kuweza kusimama na kuweza na mimi kutoa neno moja, mawili au matatu. Tuligawana majukumu na tukakubaliana kwamba kuelekea uzinduzi tarehe 11 mwezi wa 8, kila wilaya ifanye tukio moja au mawili ya msingi ya kuweza kuitambulisha TK au kupeleka TK kwenye uso wa wana Dar es Salaam. Tulianza na Temeke, wakamaliza. Tukaenda Ubungo kushiriki kwenye shughuli za kijamii, tukamaliza. Leo tuko Kinondoni. Baada ya Kinondoni tuna Kigamboni, tutakuja kufunga na Ilala, tutakuja kumalizia sasa ile ya kwetu kabisa, ile moja kwa moja ile ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini wanasema kukatika kwa jamvi sio mwisho wa nini? Sio mwisho wa maongezi. Kwa hiyo sio kwamba tukishakamilisha pale tumemaliza. Hapana, TK iko na inaishi. TK rasmi kabisa ilianza mwaka jana. Mwaka jana mwishoni, tuseme mwishoni mwa mwaka jana ndio zile akili za watu zilianza kusumbuka sumbuka, tuanzishe kitu gani ambacho kitatengeneza mtandao mkubwa kwa vijana wote Tanzania nzima. Wakasema kwa nini tusije na idea inaitwa TK? TK Movement. TK Movement ikiwa na kirefu cha taifa letu, kesho yetu. Mwezi wa kwanza mwaka huu wale waliokaa na kwanza kufikiria wakasema hapana, shughuli ni watu na sisi peke yetu hatutaweza. Tutafuteni Watanzania wenzetu wote popote pale waliko. Lakini group letu kubwa au kundi letu kubwa liwe ni vijana pamoja na wanawake. Hawa vijana na wanawake wenye umri gani? Wenye miaka 14 mpaka 40. Hawa watu watatusaidia sana kufikisha ujumbe kwa Watanzania wenzetu kuhusu ajenda za taifa letu, kesho yetu. Naibu mratibu ameeleza kwamba TK ni kitu gani. Nafikiri tumeshapata picha nzuri. Lakini kuna neno moja linasema, kuna mzungu mmoja amewahi kusema, the only way we can live is if we grow, and the only way we can grow is if we change. Namna pekee ya kuishi ni kukua, kwamba umetoka utotoni unakwenda ukubwani. Lakini pia namna pekee ya kukua ni kubadilika. Sasa tunabadilikaje? Hatubadiliki tukiwa tumekaa nyumbani. Kuna neno fulani ambalo napenda kulizungumza sana, namna ya kuweza kuleta haya mabadiliko au kusukumana, kuhamasishana kuhusu kubadilika. Huwa namwambia mtu, ukiamka asubuhi, oga, vaa vizuri, njoo hata Coco Beach ukae tu upigwe pigwe na upepo. Unaweza ukashangaa unakutana na watu ambao watakukutanisha na fursa zako. Sasa ndani ya TK Movement hizi fursa tunazitengeneza sisi wenyewe. Lakini kwa sababu tunafanya kazi ya mama, kazi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ni dhahiri kwamba hizi fursa zingine tutakutana nazo ziko mlangoni. Inawezekana mimi nikakutana nayo, lakini namhitaji mwanamke na mimi ni mwanaume. Sasa ni wanawake wangapi nawafahamu? Nitakumbuka haraka haraka, familia yangu kubwa iko TK. Si ndio eh? Bana, kuna fursa ya namna hii. Nilikuwa naona juzi hata messages zinatumwa kwenye group kwamba kuna fursa zimetoka, watu wanatakiwa watu kadhaa kwenda malumbano ya hoja. Ile pia ni fursa pia. Kwa sababu ile inakufanya tuseme ni umeamka asubuhi, umevaa, umeonekana. Maana ile inakufanya uonekane, inakupeleka duniani. Tunasema wake up, dress up and show up. When you wake up, you dress up, you show up. Utakutana na fursa. Lakini ukiamka tu ukalala ndani, utakuwa unahesabu tu pale ndani tu kwamba nimefungua mlango mara ngapi, nimeingia, nimechukua chakula kwenye friji, nimekaa mara ngapi. Lakini huwezi kukutana na mtu ambaye anaweza kukupa fursa. Sasa ndani ya TK Movement tunahamasishana, tunashirikishana, tunaelekezana. Na baada ya ule uzinduzi wa tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka huu Dodoma, walisema bana, mikoani inabidi muende na nyinyi mkahamasishe Watanzania wenzenu, mkazungumze na vijana wenzenu, mkazungumze na wanawake kuhusu TK Movement, mkawaambia habari njema zinazomhusu mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa katika kuhamasishana na kuelekezana, tunakuja kuambiana bana, karibu TK Movement, twende tukafanye kazi. Sasa siku pekee ambayo tumeipanga kuipeleka TK ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ni siku ya tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka huu. Ukihesabu kuanzia sasa hivi tuna kama wiki mbili, si ndio eh? Tuna kama wiki mbili tatu. Wiki mbili tuseme na siku zake kadhaa. Kazi yetu ni kubwa sana, iko mbele. Tuliomba sana kwamba tutakaposhiriki kwenye tukio hili la Kinondoni tupate nafasi za kualikana. Tunajua hapa wengine ni viongozi wa wilaya, wengine ni wajumbe wa kamati kadhaa ambao zimeundwa ndani ya uongozi wa wilaya, lakini pia kuna viongozi wetu wa kata, lakini kuna wajumbe pia, si ndio eh? Au wanachama wa kawaida. Nachotaka kusema ni nini? Hakuna kitu kinaweza ikaenda ikafanikiwa kama sio sisi. Leo tumeitana, tumepigiana simu tukakutana hapa. Tangu tulipoanza shule yetu kule Magomeni, tukatoka tukafika Moroko, tukamaliza, tukazunguka mpaka tukafika hapa. Na si ndio eh? Sasa tulichukue hapa kwa uzito kwamba tunapokwenda kwenye uzinduzi tunahitaji watu. Tunahitaji bodaboda kama ambavyo leo wilaya ya Kinondoni au uongozi wa Kinondoni wametuonyesha kwa mfano kwamba tumeondoka na gari lakini tukafika sehemu tukasema hapana, hebu bodaboda waongoze kidogo ili tuweze kushtua kabisa dunia kwamba TK Movement iko mkoa wa Dar es Salaam. Sasa tunahitaji watu wa bodaboda, tunahitaji mama ntilie, tunahitaji viongozi mbalimbali na professionals mbalimbali, wataalamu mbalimbali. Hata mkituambia kwamba kuna kikundi cha walimu wanahitaji na wao wenyewe wapewe nafasi ya kutambuliwa siku hiyo, tutawapa nafasi. Sasa hii kwetu hiyo ni nafasi, iwe ni fursa ya kuwafikia Watanzania wengi na moyo wa kuhamasishana na kuelekezana kwamba jamani, TK Movement inawahitaji sana. Tuitumie nafasi hii kuwaomba heshima yao ya kuwepo na upendeleo wao wa kuwepo siku hiyo, kwa sababu kuwepo kwao ndo kutafanikisha hiyo siku yenyewe. Sitazungumza zaidi kwamba hiyo shughuli itakuwaje, lakini natamani sana tuondoke hapa tukiwa na moyo huu kwamba sisi ndio sehemu ya kufanikisha tukio la uzinduzi wa tarehe 11 mwezi wa 8 la TK Movement mkoa wa Dar es Salaam, si ndio? Kwa hiyo tuondoke na huo ujumbe, tuondoke na hiyo hamasa, lakini pia niwatoe hofu moja kabla ya kumalizia. Hili jambo linafahamika. Uzinduzi wa tarehe 25 Dodoma, mgeni rasmi alikuwa ni waziri wa vijana, ajira na watu wenye ulemavu, inaitwa ile wizara, si ndio eh? Alikuwa Deogratias Ndejembi, mheshimiwa waziri. Baada ya uzinduzi alitoa maelekezo kwamba tukapokelewe popote pale tunapokwenda na tukatambulike kama TK Movement. Sio tunaelewana? Kwa hiyo unapofanya kazi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam usiwe na uoga wowote wala usiwe na hofu yoyote. Na isitoshe, rais wa mkoa wa Dar es Salaam si ni mkuu wa mkoa? Mkuu wa mkoa ndio mlezi wetu wa kwanza ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Analifahamu hili na anajua nini kinaendelea. Tumeshakaa nao pale vikao kadhaa ndani pale pale na viongozi wake au na wasaidizi wake ndani ya mkoa pale. Wametueleza vitu vingi sana. Wametutoa hofu na wanatusaidia pakubwa sana. Kwa hiyo wewe ukifika kama una jambo la TK Movement, toa tu taarifa mapema. Waambie tu viongozi wako wa wilaya kuna kitu cha namna hii, kama ni wilaya fulani mtaambatana. Kama ni jambo fulani ambalo linahitaji nguvu kubwa, basi wataondoka viongozi wa wilaya wataungana, lakini pia na sisi wa mkoani tutagawana majukumu.
Lengo letu ni nini? Tumfikie kila mtu, tumwambie kuhusu TK na tuwashirikishe na tukae nao pamoja kwamba jamani, kuelekea uzinduzi tunawahitaji sana, na hata baada ya uzinduzi bado tunawahitaji, kwa sababu TK movement haishii leo. Tunatakiwa tuendelee. Yaani hii ni mpaka siku tunaona vijana wa Tanzania fikra zetu zimekombolewa, si ndio? Tumesema tunaleta mapinduzi ya kifikra. Mapinduzi ya kifikra ni pamoja na kuhamasishana, kueleweshana, kufundishana na kuelekezana kwamba umuhimu wa kupiga kura ni upi. Lakini pia kupiga kura au kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura ni haki ya msingi ya kila raia wa Tanzania. Kwa hiyo tuhamasishane, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa sasa hivi. Tuhamasishane kule namna ya kuwapata wale wajumbe ambao watatupigia kura. Wengine hapa nafikiri mna nia za kugombea ubunge mwakani, si ndio? Sasa wale wajumbe tunawapataje? Tukiwapata wajumbe ambao ni rahisi kudanganyika au wajumbe ambao hawaendi kwa kasi ile au kwa zile ajenda za Mheshimiwa Rais, watatukwamisha. Hayo mapinduzi ya kiuchumi tunayoyafikiria au tunayoyataka hayatatokea. Kwa hiyo tukashiriki kujiandikisha kwenye daftari la msingi lile la wapiga kura, lakini pia tukahamasishe wenzetu kujitokeza na kupiga kura kuanzia serikali za mtaa mpaka mwakani kwenye uchaguzi mkuu. Na TK movement itaendelea hivyo. Hilo ni jambo la msingi sana ambalo nilikuwa nataka nilisisitize. Kwa kumalizia niwashukuru wote kwa kuwepo. Lakini pia wakati nawashukuru, na mimi pia nitumie nafasi hii kujishukuru kuwepo hapa. Nasema mara nyingi sana tumezoea ku appreciate watu wengine, nasema I appreciate you. Alafu sisi tunajisahau, si ndio? Sasa allow me to take this golden opportunity to thank myself. Kwa hiyo ninajishukuru na mimi kwa kuwepo pia. Nashukuruni sana jamani.